Leo ni Alhamis, wiki inaelekea kutamatika na kama unavyofahamu siku ya Alhamis mara nyingi tunakuwa na mijadala inayohusiana na siasa. Huwa tunakutana kwenye hili kochi hapa tunazungumza kuhusiana na siasa. Of course tuko mwaka 2024 kuelekea 25, na kama kuna kitu kinazungumzwa sana sasa hivi vijiweni, kwenye daladala, lakini pia maofisini na maeneo mengi yenye mikusanyiko ya watu, basi ni kuhusiana na chaguzi mbili ambazo tuko nazo. Kwanza, uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu 2024, lakini pia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ndio jambo kubwa ambalo linazungumzwa kwa sasa. Sasa mjadala mkubwa zaidi ambao unasababisha siasa ama chaguzi hizi zizungumziwe ni pamoja na vyama vingi vya upinzani kudai tume huru, niseme hivyo, tume huru ya uchaguzi. Na tumeona kuna wakati Chadema wanakuwa wanazunguka mikoani kwenye na kuweka mikusanyiko ya watu, lakini lengo ni kudai tume huru ya uchaguzi. Lakini pia yapo maandamano ambayo pia yanafanyika, lengo likiwa ni kushinikiza kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi. Sasa leo mimi niko na, mimi namuita Uncle BK lakini unapotaka madini ya siasa basi mara nyingi huwa napenda ni mwalike nizungumze naye Uncle BK ama Victor Simon. Leo niko na Uncle BK, nimebadilisha kidogo leo. Na leo hatuendi kuzungumza sana kuhusiana na kimataifa kwa sababu nataka tukazungumze topic moja na kubwa. Kwa nini vyama vingi vya siasa vinadai tume huru ya uchaguzi kuelekea kwenye chaguzi ambazo tuko mbele, haziko mbele yetu, nikimaanisha chaguzi za serikali ya mitaa na uchaguzi mkuu 2025 ama 2025. Uncle BK, tumeona kuna mijadala mingi, lakini pia wengine wanafanya maandamano, wengine wanaita mikusanyiko ya watu, lakini lengo ni kushinikiza kupatikana kwa tume huru ya uchaguzi. Wewe umekaa kwenye siasa kwa muda mrefu kidogo, lakini pia hata kwenye kipindi ambacho unafanya ni kinahusiana na siasa. Kwa nini watu wanadai tume huru ya uchaguzi? Labda tuanzie hapa.
Kwanza asante sana Msami kwa kuweza kuzungumzia mada pana na mada yenye mashiko kwa sasa. Tunafahamu kama ambavyo umeweza kuzungumza, tunaelekea 2024, 2025, tunaanza uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda katika uchaguzi mkuu. Kwa nini tume huru ya uchaguzi? Tunafahamu takribani miaka 10 nyuma tumeona chaguzi zetu. Kumekuwa na chaguzi ambazo kidogo zimegubikwa na sintofahamu ya kutokana na matokeo ya chaguzi zenyewe. Na ndio maana unaona vyama kadhaa, hususan tukizungumzia vyama vikubwa hapa nchini Tanzania, tutaizungumzia Chadema, utaizungumzia CUF kwa maana ya CUF, utaizungumzia ACT Wazalendo. Imekuwa ni vyama ambavyo vikipiga kelele mara kwa mara, vikihitaji uwepo wa tume huru na uchaguzi pia huru. Kwa nini tume huru? Tumeona baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo zinagubika chaguzi zetu ambazo zinapelekea time nyingine kuleta mkanganyiko kwa baadhi ya wananchi na hata viongozi wa vyama. Na tukiangalia chaguzi zilizopita, tunaposema kwa nini tunahitaji tume huru, umeona unajua kuna makosa ambayo kimsingi wasimamizi wa uchaguzi wanatakiwa watoe elimu na sio kufanya maamuzi magumu ambayo yanaenda kumnyima mwananchi haki yake ya msingi ya kumchagua yule ambaye anamhitaji. Leo nitolee mfano wako Msami, kule ambapo unaishi unagombea nafasi ya uongozi. Lakini katika ile ballot paper ya majina Msami, pengine Msami herufi ya mwisho umetumia I, lakini katika kujaza fomu umetumia Y. Sijui unanielewa? Inabaki kuwa Msami hiyo hiyo. Changamoto ni herufi tu. Kwa hiyo ukienda kwa msimamizi wa uchaguzi anakutoa kwenye kinyang'anyiro cha kugombea kwamba umekosea jina. Lakini sio wewe, sio Msami wewe.
Sio wewe.
Sio, unanielewa?
Hayo nilikuwa siyajui.
Lakini ukiangalia ni jambo la kuelimisha tu, kwa sababu moja ya jukumu la msimamizi wa uchaguzi ni kumuelimisha mgombea pamoja na wananchi pale ambapo Kuna makosa madogo ambayo yamejitokeza ambayo yanaweza kurekebishika. Na kibaya zaidi, mpaka vyama vya siasa vinapiga kelele hivi vya upinzani wakidai tume huru ya uchaguzi. Msami umeandika Msami mwisho ya Y, Bakari ameandika Bakari mwisho ya Y. Msami umekosea, Bakari hakukosea. Msami ni chama B, Bakari ni chama A. Unajiuliza sasa kulikoni? Kwa hiyo kuna changamoto kwanza ya wasimamizi wa uchaguzi kutotoa elimu kwa wagombea kutokana na yale makosa ambayo yanaweza kurekebishika. Na ndio maana unaona sasa hivi baada ya kelele nyingi, serikali imesikia hichi kilio, imesema hakutakuwa na mgombea atakayepita bila kupingwa. Maana yake ni nini? Wanakiri kwamba katika chaguzi zilizopita nyuma kulikuwa na changamoto.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri? Maana yake unaposikia au sasa hivi viongozi wa serikali, kamati za ulinzi na usalama zinasema uchaguzi unaokuja mwakani utakuwa ni uchaguzi huru na haki. Maana yake kwa tafsiri nyepesi tu kwa maneno hayo, maana yake chaguzi zilizopita inawezekana zilikuwa na changamoto, kwa zilikuwa sio chaguzi za uhuru na haki. Sio, umeelewa? Uchaguzi wa uhuru na haki ni upi? Sisi tunamchagua Msami tukiwa na imani naye, tukiwa tumepiga kura na tunaamini kutokana na idadi ya kata ambayo anakaa Msami, tuko watu kadhaa, na katika kura tulizopiga kama ni 100%, 70% sisi tumemchagua Msami.
Msami
Kwa hiyo tunaamini tumeshinda. Lakini mwisho wa siku msimamizi wa uchaguzi anakuja kutoa maamuzi yake anayotaka yeye. Na kibaya zaidi ni kwamba hata iwe vipi, msimamizi wa uchaguzi ndiyo mtu mwenye maamuzi ya mwisho.
ashinde nani?
Sijui umeona changamoto hiyo. Kwa hiyo kuna tofauti ya yalivyo mambo na mambo yalivyo. Kwa hiyo mimi ambacho naweza kusema ni kwamba tunaelekea kwenye uchaguzi 2024, 2025. Naamini serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wake Dr. Samia Suluhu Hassan na viongozi wengine wote waandamizi wa serikali ni wasikivu sana. Hivi vilio vimekuwa vinachosha, na kwa kweli wananchi wamekata tamaa kushiriki katika uchaguzi kwa sababu maamuzi yao hayaheshimiwi.
Okay.
Tukizungumza maamuzi yao hayaheshimiwi, narudia tena, sisi tumemchagua Msami na tunaamini kura zetu zimetosha, lakini mwisho wa siku msimamizi wa uchaguzi kama mtu wa mwisho, kama refali, yeye ndiyo anakwenda kufanya maamuzi ambayo yeye anayataka, kinyume na maamuzi ya kura za wananchi ambazo zimemchagua Msami. Na hii inaleta wakati mgumu sana. Ndio maana kuna baadhi ya miradi pia unakuta inafeli, ama shughuli katika mitaa yetu inafeli kwa sababu wananchi kwanza wamechoka. Wananchi wamemchagua Msami, lakini Msami hakupita kwa utashi tu wa mtu mmoja ambaye ni msimamizi wa uchaguzi, lakini anakwenda kuathiri mfumo mzima wa kata ama mtaa ambao ulipiga kura ukiwa umemchagua Msami, wakiamini kwamba Msami anakwenda kuwawakilisha na kuwakilisha mawazo yao ili kuweza kuleta maendeleo katika mtaa wao. Hii tafsiri yake ni nini? Maana yake unapofanya hivyo unakwenda kuwanyima wale wananchi waliopiga kura, kura ya imani kwamba watapata maendeleo kupitia Msami, wewe umeenda kuwaletea mtu ambao hawakumchagua. Na ndio maana unakuta vitu vingi vinafeli, kwa sababu ukimwambia mtu leo ajitoe kwenye msalagambo ama afanye kazi za kijamii, ana uhuru wa kugoma kwa sababu yeye hakumchagua huyo kiongozi ambaye anamuhimiza aende akafanye shughuli za kijamii. Kwa mimi nafikiri serikali inatakiwa kuwa makini sana katika hili, na hawa wateule watakaopata nafasi ya kusimamia uchaguzi katika chaguzi zijazo, basi wawe ni watu ambao wanaheshimu maamuzi ya nguvu ya umma kwa maana ya wananchi.
Okay.
Si nimeeleweka hapo?
Hapo nimekuelewa vizuri. Hivi natamani nifahamu ni kitu gani ambacho niliona kwenye uchaguzi uliopita. Kitu gani kinapelekea mtu apite bila kupingwa? Yaani mpaka mimi na wewe tunagombania, sio? Tunagombea labda jimbo au kata.
Lakini natokea tunaambiwa BK kapita bila ya kupingwa. Ni vitu ambavyo tume experience sana haswa haswa kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, 19 20, sio? Mimi huwa najiuliza sana, yani ni kitu gani ambacho kina, yani mtu kapita bila kupingwa, kwamba hakuwa na mgombea mwenzake ambaye anagombania naye au nini? Yani tukiachana na changamoto ya wewe ulikosea jina haustahili kugombea.
Ya, nafikiri ni kwanza ni uoga. Kwanza ni uoga baadhi ya wagombea kuto kujiamini na yule ambaye anasimama naye. Sasa cha kushangaza, Msami, wewe umezaliwa Tanzania, umesomea Tanzania, umekulia Tanzania na hakuna mtu ambaye hakufahamu Msami katika eneo ambayo umezaliwa na wazazi wako wamezaliwa. Kwa sababu ya utafutaji wa maisha, Msami uko Dodoma, lakini wewe ni mzaliwa wa tuseme let's say Tanga, ukaamua kurudi kwenda kugombea kwenu kwa maslahi mapana ya kulinda kata yenu na kijiji chenu, lakini mwisho wa siku msimamizi wa uchaguzi, tena mimi nikwambie, wakati mwingine haya mapingamizi ambayo yanawekwa yanapoteza sifa ya mgombea, hayawekwi na mgombea mwenzie, kwa sababu anaotakiwa kuweka pingamizi kwa mgombea mwenzie ni mgombea. Yaani mimi na wewe tunagombea, wewe chama A, mimi chama B, mimi nikuwekee pingamizi wewe au wewe uniwekee pingamizi mimi. Lakini mwisho wa siku baadhi ya wasimamizi wanakwenda kuingilia kazi ambazo sio jukumu lao.
Ndo anaweka
Unakuta msimamizi wa uchaguzi anaenda kumwekea pingamizi mtu wa chama fulani kwamba wewe sio raia wa Tanzania. Sasa issue ya uraia ni ngumu sana. Yaani kesi ya uraia mpaka uje kuijibu yale masaa yanayotakiwa kujibu, wewe huwezi kuyajibu. Na kibaya zaidi, wakati unawekewa pingamizi hilo na tayari kuna mitego imewekwa. Sio, unanielewa?
Okay.
Yaani ukiwekewa pingamizi la kwamba wewe sio raia wa Tanzania, maanake unatakiwa upeleke vithibitisho. Upeleke cheti cha kuzaliwa cha babako, cheti cha kuzaliwa cha mamako cha uraia, wewe mwenyewe upeleke vyeti vya kuzaliwa, ikiwezekana upeleke certificate ya shule ambayo umesoma, iwe msingi ama sekondari, ili aweze kuprove msimamizi wa uchaguzi. Muda uko wapi? Wakati unajiandaa kujibu hilo pingamizi saa 9:30, kumbuka ndio mwisho wa kujibu pingamizi. Na wanachofanya wanatumia mitego sana. Wanakuletea taarifa ya pingamizi saa 7 mchana. Una masaa mawili kumbuka ya kujibu. Tena kisheria, manake na wewe inabidi utafute mwanasheria kama ni wa chama chako aweze kujibu hayo mapingamizi. Wakati unajiandaa kujibu pingamizi, imefika saa 8 ama saa 8:30, unapigiwa simu, unaitwa immigration, kwa sababu wao ndio wenye mamlaka ya kuweza kujua wewe ni raia au sio raia. Saa 8:30 unaitwa kwenda immigration, uhamiaji, kwenda kukuoji. Wakati huo kumbuka una nusu saa. Kwa hiyo
Siasa ngumu sana.
kumekuwa na tekniki za ajabu ajabu ambazo hutumiwa na ni kwa malengo ya kuwabeba watu fulani tu.
Okay.
Mimi nafikiri ifikie wakati wasimamizi wa uchaguzi wende wakasimamie majukumu yao, wasiingilie majukumu ambayo sio ya kwao. Kuingilia majukumu ambayo sio ya kwao ni kwenda kupoteza haki ya mpiga kura, haki ya Mtanzania ambaye anaamini yule anayempigia kura atakwenda kumsaidia kuweza kuleta maendeleo katika kata. Kwa hiyo tumekuwa nayo changamoto. Kwa hiyo nini ambacho naweza kuzungumza? Serikali kupitia viongozi mbalimbali tumesikia, lakini chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM, kupitia katibu mkuu tumesikia akizungumzia swala la uchaguzi wa huru na haki, uchaguzi wa mwaka 2024 2025. Tumemsikia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan pia akisisitiza hiyo. Leo tumesikia jeshi la polisi na waziri mwenye dhamana ya mambo ya ndani amezungumzia pia kwamba uchaguzi kuelekea uchaguzi 2024 2025 uchaguzi utakuwa wa haki na huru, lakini na usalama pia. Kwa hiyo ukisikia viongozi kama hawa wanazungumzia kauli hizi, maana yake wamebaini chaguzi zilizopita zilikuwa na mapungufu, na haya mapungufu ndiyo yalisababisha baadhi ya watu kukosa haki zao za msingi.
Okay. Okay.
Sawa. Kingine ambacho nilikuwa natamani sana nifahamu, nikasema nikaa na Uncle BK nitamuuliza. Ni kweli kuna wagombea ambao wananunuliwa wakati tunaelekea kwenye uchaguzi? Yaani mfano mimi chama A, wewe chama B, sio? Tunakwenda kucontest kwa ajili ya kila mtu apate kura awe mshindi. Lakini ghafla unasikia mgombea fulani amejitoa, kwa hiyo BK amepita bila kupingwa. Lakini ukifuatilia nyuma unaambiwa kanunuliwa. Yaani mtu anakufuata, bwana chukua hiki, achana mambo ya uchaguzi. Hii ipo kwa uzoefu wako kwenye siasa.
Wapo baadhi ya wanaonunuliwa, lakini mimi siamini sana hilo. Siamini sana hilo kwa sababu kama kweli watu wamekuamini na wana imani na wewe na wewe umeshiba ilani ya chama chako, huwezi kukubali kununuliwa kirahisi, kwa sababu wewe unakwenda kusimama kutetea maslahi ya umma na wale watu ambao wamekuamini. Na ukiona mtu ni rahisi kununuliwa, basi hafai hata kuwa kiongozi. Sijui unanielewa vizuri?
Inawezekana hata mngempa asingefanya.
Manake angeenda kuwauza tu, kwa sababu unapokuwa mbunge ama diwani, manake kumbuka wabunge wanawakilisha wananchi kupitia bunge. Diwani anawakilisha wananchi walipo dhamana kupitia baraza la madiwani, ndio bunge letu la wilaya lile. Sasa manake kama huyu mtu ameweza kununuliwa tena dakika za mwisho, unafikiri nini ambacho ataenda kukifanya kule baraza la madiwani atamkipa dhamana? Manake ataenda kununuliwa tu. Kwa hiyo kuna haja ya kuangalia kwa jicho la tatu hata hawa viongozi ambao tunawasimamisha kupitia vyama vyao, tuwaangalie ni watu wa aina gani, wana uzalendo kiasi gani. Unajua, kwa mtu ambaye ameshiba chama na anaheshimu wale ambao wamempa dhamana, hawezi kununuliwa kirahisi. Wapo ambao wamenunuliwa, na wamenunuliwa kwa sababu tu ya nguvu yao, ya ushawishi, uelewa wao. Na mimi nikwambie, kuna baadhi ya viongozi wapo katika vyama ambavyo vina nguvu, lakini hawana uwezo wa kuongoza. Sio, unanielewa? Kuna baadhi ya watu wako kwenye vyama ambavyo vina nguvu, lakini uwezo wao wa kuongoza ni mdogo ukilinganisha na baadhi ya watu ambao wapo katika vyama vingine vidogo, lakini wana uwezo mkubwa na uelewa mkubwa wa kuongoza. Kwa hiyo ndo mtu anaangalia, tukimpata Msami kipindi hichi atatusaidia sana. Na mimi nikwambie, hawa wanaonunuliwa hawanunuliwi kwa lengo kwamba wanapendwa sana, wananunuliwa kwa lengo la kupunguza kasi katika chama chao.
Okay.
Wewe niambie, ni nani ambaye unamjua amenunuliwa alafu amepewa nafasi ya kugombea akashindwa? Yaani ukinunuliwa unapotea, ujue anakupoteza, watu wanakutia kapuni. Tuna mifano mizuri, tuna watu ambao walivuma kwenye siasa kama ambavyo umezungumza. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nimekuwa na muda mrefu sana kwenye siasa. Mimi nimeanza siasa nikiwa kijana mdogo kabisa. Mimi nimeanza na kadi ya vijana, sijui umeelewa. Kwa hiyo nafahamu na nimeshika nyadhifa za uongozi mbalimbali, nyadhifa ya wilaya, taifa. Kwa hiyo naielewa siasa kwa kiasi changu. Kwa hiyo yoyote ambaye unamuona ananunuliwa, hanunuliwi kwamba watu wanamhitaji sana, wanahitaji kwanza kumpoteza, lakini pili kukipoteza hicho chama ambacho alikuwa yupo.
Okay.
Na wakikupa nafasi, basi tambua watakupa nafasi kwa muda ule ambao wanakutaka, lakini uchaguzi ule au muda ule ukiisha kuelekea uchaguzi mwingine, basi ujue na wewe umepotea.